Ya Brother Amos Mayaka na Miss Mary Mokeira, tunaita Amos Mayaka family, kusego jukwaani pale, wanatembea kwa mwendo taratibu, wakikumbusha ya kwamba ni furaha tele tukiwa katika familia ambayo inamkubali Mungu na Yesu Kristo kuiongoza.
Wachukue tu.
Wanatembea kwa mwendo wa kinyonga, wakitabasamu. The ever smiling Amos is here with us, walking majestically, accompanied by her ever smiling Mary. What do you say, church? Nyuma yao wamefuatwa na familia nyingine ya kipekee, familia nyingine ya kipekee ambaye ni familia ya Mr. Alex Mabwoga. The Mabwoga family is next. Wanaendelea kuongeleshana pale ikiwa wamesmile, nakumbushana upendo walio nao na upendo ulioko katika hiyo familia. Wanakuja kwa mwendo wa kinyonga, wakikumbusha upendo Yesu Kristo alio nao dhidi ya kanisa lake takatifu, kanisa linalofuata sheria zake Mungu zote, na si lingine bali kanisa lile ambalo linajua uzuri na utamu wa Sabato. The Mayaka family is here with us. Natazama mishumaa na wamesmile. Smile sana. Asante Bwana Amos. Asante Madam Mary. Harusi na ndoa nzuri kweli. Mabwoga family, there they are. They love smiling also. Wananong'onezana pale, naambiana sasa ni wakati wa kusmile, hakuna stress. Nasemaje? Ya wao. Si wako pamoja jameni. Mayaka family wamefika na wamekaa. Asanteni sana. Mabwoga, there they are. Wakifuatwa kwa karibu sana pale nyuma, ikiwa wamesmile, si mwingine wala Elder wetu, Elder Crispo Kerandi na mke wake mpendwa, mke Moraa, ndio wanakuja kwa mwendo wa kinyonga, wanajaribu kufichaficha smile, lakini inajitokeza tu yao. Mungu awabariki sana. Ndio wanakuja polepole, wakikumbusha jinsi vile Yao ilikuwa ya kufana katika kanisa hili hili tu, na Mungu amewashikilia, amewashikilia sana. Yao Mabogia family wamefika, karibu sana. Yao wanakaa katika mkono wangu wa kushoto. Elder Crispo na familia yake ndio hao sasa wako jukwani. Kwa mwendo wa kinyonga waliofanya siku kadhaa zilizopita katika hili kanisa.
Smile.
Ndio wanaendelea. Naona hata kama beat imepotea, steps wamemaintain. God bless you. Naona matroni wanamwandaa pale nyuma. Ndio tena wanakuja kwa utaratibu. Si mwingine pale ni familia ya Mr. and Mrs. Mochoge. Mnasemaje? God bless that family. Ndio wanakuja kwa mwendo wa kinyonga pia. Kukumbusha wakati Yesu Kristo atatupokea baada ya kurejea kwake hapa duniani. Siku 7 tutatembea, na ya saba tutafika pale mbinguni. Mwendo wa kinyonga tutakaotembea nao baada ya kushinda dhiki zote katika hii dunia. Ndio familia ya Elder Crispo Kerandi wakiwa na furaha, wakitabasamu mara ya mwisho kabla waende nyumbani. Yao. Asante na Mungu apate kuwabariki. Karibu sana wanapoingia na wakae wakiwa na mtazamo wa kumwona bwana na bi harusi katika siku ya leo. Familia ya Liki Mochoge naona wananong'onezeana kidogo, wakiwa wanafurahi, wanatabasamu sana. Mungu apate kuwabariki pia. Nikuwakumbushe tu ya kwamba ni furaha, tuonyeshe furaha siku ya leo kwa sababu ni harusi na ndoa takatifu. Ndio familia ya Liki Mochoge ndio hao. Nasemaje jamani kwa hii familia? Wanatabasamu, furaha sana.
Ule.
Nilirecord.
Tiana huyu mwanamke aendelee kukaa na mwanaume waliokuwa wanaendelea kukaa pamoja.
Yes, Bwana Yesu asifiwe. Hii ni wakati mwingine mwema. Hii mpango wa harusi ni wa Mungu mwenyewe. Leo hii nataka kumpatia Luka mwanamke.
Wewe unaosema unampatia Luka mwanamke, wewe ni nani?
Mimi ni baba mkwe wake. Mimi ni Papa Esther.
China.
Majina.
Majina ni Thomas Onyego Omani.
Naende gwatana omo nomong'ina.
Mami, najua mzee hakupatiana mama, hakupatiana mtoto peke yake.
Eh.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mary Kemunto Onyiego.
Asante. Huyu mwanadada alipofika katika hiyo mboma ambayo tayari yako, nani aliyempokea?
Ni mimi Samuel Ombuna Okeri.
Mulisaidiana na nani?
Raeli Sarange Mogusu.
Asante, nasema hao wazazi wasalimiane.
Kwana ni bono.
Unasemaje jameni?
Abaibori bo gwaika nange mono tekubaboria.
Asante, wanaendelea kusalimiana. Mami endapo salimia mami.
Kwani ekorera.
Korera oka.
Eh, mokwane igo, kobai igo.
Aya, mtoto sasa unaweza salimia wazazi.
Nini?
Aya. Aya, asante. Luka salimia wazazi. Baada ya kuwa wamewasalimia wazazi, unarudi nyuma.
Baibori suka maiga.
Muguso unaingia mahali baba watoto alikuwa. Wimbo unaenda mnakaa.
Enda moikaranse. Enda mwekanye. Eh, sawa.
Naona
Eh.
harusi na bwana harusi naona wanatabasamu sasa. Yeah. Bwana Mogusu ana smile pale wakiwa na furaha.
Mm.
Masaa mengine. Asante Bwana kwa kutuwezesha kufika katika nyumba hii yako kwa minajili ya mpango ambao ulianzisha pale shambani mwa Eden kati ya Adam na Eve. Bwana, hivi leo tunashuhudia na kuwa wasaidi katika ndoa takatifu iliyo mbeleni mwetu. Tunashukuru Bwana kwa kuwezesha watumishi wako, wana wako kutoka eneo mbalimbali kufika katika chumba hili, hekalu yako takatifu ambayo inayoitwa kwa jina lako. Tunashukuru Bwana, pokea sifa. Asante kwa kibali cha uhai. Asante kwa yale ambayo unaendelea kututendea katika maisha yetu, e Bwana. Na ramuno Bwana, utuunganishe na damu yako takatifu. Bwana, ukatujalie nguvu inayotoka kwako, ili Bwana yale ambayo tunaotenda, tunayonena, yawe ni kwa utukufu wake Bwana. Bariki kila mmoja wetu, bariki mchungaji wetu, bariki wazazi wetu, watoto wetu, hata wageni walio katika nyumba hii Bwana. Naomba Bwana mbingu kashuke, Roho wako Mtakatifu akatawale kuanzia sasa hadi tamati. Tunaomba mibaraka yako kwa vile wewe ni mbarikiwa, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Pale Edeni, akawaagiza wakae pamoja milele, akawabariki wakawa na furaha tele. Hiyo ndiyo maana ya ndoa kwangu, hiyo ndiyo maana ya ndoa kwenu. Mungu aliunganisha wawili pale Edeni, akawaagiza wakae pamoja milele, akawabariki wakawa na furaha tele. Hiyo ndiyo maana ya ndoa kwangu, hiyo ndiyo maana ya ndoa kwenu. Tutakapoungana na Yesu mbinguni, tuwaone wale waliotutangulia, itakuwa ndoa nzuri ya kushangilia. Hiyo ndiyo maana ya mbingu kwangu, hiyo ndiyo maana ya mbingu kwenu. Tutakapoungana na Yesu mbinguni, tuwaone wale waliotutangulia, itakuwa ndoa nzuri ya kushangilia. Hiyo ndiyo maana ya mbingu kwangu, hiyo ndiyo maana ya mbingu kwenu. Lukah na Esta mumekuwa kitu kimoja, muishi milele wakati wa dhiki raha. Mumukaribisheni juu ya ndoa yenu, hiyo ndiyo maana ya ndoa kwangu, hiyo ndiyo maana ya ndoa kwenu. Lukah na Esta mumekuwa kitu kimoja,
Basi nataka kuchukua fursa hii kushukuru wanakwaya kwa wimbo mzuri na masaa haya tunapoenda kumwalika pasta wetu atupeleke katika kipindi kifuatayo, naomba tuweze kusimama tuombe. Baba na Mungu wetu, tunashukuru tena kwa masaa haya Bwana, tunapoenda kusikia neno kutoka kwa mtumishi wako Pastor Raphael Katuru. Bwana, naomba ukamjalie Roho wako Mtakatifu anayonena nasi Bwana yaweze kutusongeza karibu nawe. Bwana, naomba ukamtumie, ukamjaze nguvu ya kipekee kutoka kwako, kwa vile wewe ndio tumaini letu. Bwana, nasi utupatie usikivu wa kiroho ili neno liweze kutusaidia katika maisha haya ya imani. Bwana tubarikie, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Basi ni wangapi pamoja nami tunamkaribisha pasta wetu anene nasi? Karibu mchungaji.
Praise God. Salimiani hewani. Ninajua wazazi wa Mogusu wako hapa. Hebu simameni. Mam, simama na uncles wale wako hapa na auntie. Ya hawa ndio wazazi, huyu ndiye mom, huyu ni uncle na huyu ni auntie. Mami, si utusalimie na hiyo lugha ya Kikisii. Tutasikia.
Makwani kibu.
Mbuya mono, naakire ng'a mbuya mono naikire igaa. Ase abana bane bakorire enyangi, narorire mbuya mono naende nagokire, nagokire mono, tiga bagenderere.
Hapo kila mno mnaweza kukaa. Mapokeo. Ninajua pia wazazi wa Moraa, that is Esther muko. Si ninaona hapo? Wacha niwapatie mic mtusalimie. Sima sima. Unaanza si unaambiwa ladies first eh?
Bwana asifiwe. Awasalamu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hata mimi iko salama. Asante.
Unaona mami akae hata akikaa Kisii KKC anajua Kiswahili. Haleluya.
Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tukue hapa. Sema wacha tukue hapa. Wacha tukue hapa. Amen. Harusi ifanye nini?
Asante, mnaweza kukaa. Kuna wale ambao wametuweka hapa ambao tunawaita best man. Leo niliwafukuza wakae hapa. Najua Jane alikuwa anataka kubeba Esther na nikamwambia huwezi, wako ni huyu. Haleluya. Esther, Jane simama utusalimie ukiwa na mzee wako. Simameni. Ladies first.
Happy Sunday. Karibuni sana.
Bwana asifiwe. Most welcome.
Yeah, mtu anakaanga na wake. Haleluya. Kuna wale wametuleta. Mnajua ni lazima muelewe ni harusi ya namna gani tunafanya. Haleluya. Yeah, kwa hivyo nitawaeleza baadaye. Wale wametuleta hapa si wengine, ni hawa. Simusimame. Yeah. Sasa sikia yule, unajua tumesema ladies first. Sasa utatuambia wewe ni nani ambaye uko hapo unatuita tukuje kusherehekea.
Bwana asifiwe. Nawasalimu nyinyi wote, hamjambo. Kwa majina ni Esther Moraa. Ninyi nyote nimewakaribisha siku ya leo.
Amesema anaitwaje? Haya, acha tusikie yule aliyempenda anaitwaje.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya church. Kwa majina mimi naitwa Luka King'waina. Nimewakaribisha nyinyi nyote hapa katika hii harusi yetu.
Tuseme nini? Mnaweza kukaa. Wakuja katika nyumba ya Baba ni kwa sababu wanaelewa Walienda na usiku, hawakuenda mchana. Haleluya. Na wakajua sasa wanataka waende mchana, kila mtu akiona. Waseme kweli, hata ikiwa mlikuwa mnaona tunaishi, tulikuwa tumeenda na giza, lakini sasa tumerudi kwa nuru. Haleluya. Wakiambia vijana wale mko hapa, msiende kama sisi vile tulienda. Haleluya. Nyinyi mkuje na tuweze kuwashangilia hapa mkianza hiyo maisha katika nuru. Si hiyo ni haleluya? Na ndio sababu unaona hatukuweka madoadoa mengi, atiweka maua, sijui carpet iwekwe, hatukuweka hiyo. Kwa sababu hii inaitwa ndoa ambayo ni ya kufanya nini? Ya kuharisha, ili kila mmoja at least asikie amekaa kulingana na mapenzi ya Bwana. Niseme hivi wapendwa, mwanadamu aliumbwa siku ya ngapi? Unapoenda Mwanzo, kuna vitu viwili za muhimu katika maisha. Hizo vitu muhimu katika maisha ni gani na gani? Unapoenda katika kitabu cha Mwanzo 1, unaposoma mstari wa 26, maandiko neno la Bwana inasema yafuatayo. Unaposoma kuanzia 26 inasema, then God said, na Mungu akasema, let us make man in our own image, according to our likeness, let them have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over the cattle of all the earth, and of every creeping thing that creeps on the earth. Mungu akasema na tuumbe nani? Mtu, na tumuumbe kwa mfano wetu. Na maandiko yanatuambia kwamba wakaumba mwanaume na mwanamke wakaumbwa. Hiyo ilikuwa siku gani? Ilikuwa siku ya sita. Kwa hivyo mwanadamu aliumbwa siku ya sita. Na kulingana na maandiko, siku ya sita ni ile Waswahili wanaita Ijumaa. Kwa hivyo mtu aliumbwa siku naitaka kulingana na kalenda siku ya Friday. Lakini aliumbwa Friday saa ngapi? Kwa sababu ukiangalia masaa ya asubuhi kuna vitu zingine ziliumbwa. Lakini masaa ya jioni karibu saa 11 ndipo mwanadamu aliumbwa, wewe na mimi. Na huyu mwanadamu alipoumbwa, wakaumbwa mwanaume na mwanamke wakaumbwa. Na hiyo unapoenda Mwanzo 2:18 mpaka 24 inatuelezea waliumbwa aje. Vile kwanza Adamu alilalishwa, kwa sababu Adamu aliumbwa kwanza, akaambiwa apatie wanyama majina, akapatia. Lakini alipoangalia akaona wakiwa wawili wawili, akajiuliza, kwa nini mimi niko peke yangu? Mbona hao wanakaa wawili, wa kiume na wa kike? Kwani mimi kuliendaje? Mungu akaona the loneliness, ama ile tunaita upweke wa Adamu. Na ndipo Adamu akalalishwa chini, na alipolalishwa chini akatolewa ubavu mmoja katika mbavu zake. Mbavu zinakuanga 24. Akatolewa moja upande huu ambayo moyo unakaanga. Alipotolewa hapo, kwa hiyo ubavu mmoja, Mungu akaumba kiumbe. Kiumbe alichoumba kinaitwa mwanamke, na yule alikipatia jina si mwingine ni Adamu. Wakati alipoamka hivi akasema huyu ataitwa mwanamke kwa sababu ni ubavu kutoka ndani ya mbavu zangu. Alijuaje? Alifanyiwa operation. Kwa hiyo mtu wa kwanza kufanyiwa operation alikuwa mwanaume, jina lake anaitwa nani? Adam. Na katika operation yake alitolewa ubavu mmoja. Ukiangalia wanaume hawakuangi na 24, wanakuanga na 23. Enda uhesabu. Kwa sababu moja ilitolewa ikaumbwa mwanamke. Na maandiko yanatuambia kwamba unaposoma hapo tu 2 unaona kwamba maandiko yanatuonyesha kwamba kwa sababu alitolewa katika mahali ambapo moyo uko, maandiko yanatuambia ni kwamba lazima mwanaume wakati wote akae karibu akimprotect huyu ubavu ambayo ni mwanamke. Na kwa hivyo wale wote tuko hapa tujue kwamba huyu unayekaa naye ni nyama yako, ni mwili wako. Unajua, ninashangaa wakati mwingine unasikia mwanaume ameanza kupiga mke wake, Ama kama sivyo, mke ameanza kupiga mzee. Unajua kuna wake hodari anapiganga mzee, na unajua ubaya wa wazee wakipigwa hawaliangi, wanaliaga na huko ndani, na wanapigangwa jioni, hawapigangi mchana. Kwa hivyo anapigwa, analia, analia, alafu unaangalia amekonda, mnashindwa ni nini? Si kwa kitu ingine, ni ile taabu anapata kule nyumbani kupitia kwa mke. Kwa hivyo tunaona kwamba baada ya mwanamke tu kuumbwa hivyo, waliunganishwa pamoja, na baada ya kuunganishwa, maandiko yanatuambia kwamba, hebu sikia Mwanzo hiyo 1:31. Na Mungu akaona kila aliyofanya ni kizuri, ni kizuri sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Kwa hivyo siku ya sita mwanadamu akaumbwa. Lakini alipoumbwa, maandiko yanatuambia kwamba siku ile iweze kuwa complete, inaanzanga na jioni, inaenda asubuhi. Unajua wazungu ni wabaya, walitudanganya wakakatana na mapenzi ya Bwana. Ati wakatuambia kwamba siku inaanzanga saa 6 za usiku, ati giza upande hii, giza upande hii, ati hiyo siku inaanzanga hapo saa 6 za usiku. Hiyo ni uongo. Na tulisomeshwa hiyo tukiwa shule, lakini Biblia inasema kuna kuwa jioni, kuna kuwa asubuhi. Hiyo ni masaa ngapi? 24. Kwa hiyo maandiko yanatuambia kwamba ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Lakini sikia Mwanzo 2 kuanzia mstari wa pili wa kwanza. Mwanzo 2 kuanzia mstari wa kwanza. Thus the heavens and the earth and all the hosts of them were finished. And on the seventh day God ended his work which he had done, and he had rested on the seventh day from all his work which he had done. Then God blessed the seventh day and sanctified it, because it is in it he rested from all his work which he had created and made. Hallelujah. Maandiko yanatuambia kwamba huyu mwanadamu Adam na Eve alipoumbwa alikaribishwa katika ibada. Akaambiwa atakuwa anafanya kazi siku 6, lakini inapofika siku ya 7, hii ni yangu, upumzike. No negotiation, kwa sababu you are not a robot. Huwezi kufanya kazi kila siku kila siku bila kupumzika. Kwa hivyo ilikuwa tarehe ngapi? Tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka wa kwanza dunia ilipoumbwa, kwa sababu Adam na Eve waliumbwa tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka wa kwanza dunia ilipoumbwa, Adam na Eve. Lakini tarehe 7 mwezi wa kwanza wiki ya kwanza mwaka wa kwanza baada ya kuumbwa, wakaambiwa karibu kwa ibada. Haleluya. Na wale walikuwa washiriki saa hiyo ni nani? Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wakawakaribisha wawaonyeshe vile watakuwa wana fellowship wakiwa katika hiyo shamba la Edeni mahali waliwekwa. Kwa hivyo ibada ikaanza. Kwa hivyo mambo mawili ikaanza katika shamba la Edeni mahali waliwekwa. Kukawa kwamba mna ibada, mnazaana, kwa sababu waliambiwa wazaane wajaze dunia. Na wacha niwaambie, unajua watu wengi wanaposikia sahani mjaze dunia, mtu anazaa bila mchezo. Kuna mama mmoja huko kwetu amezaa watoto 16, mama mmoja. Inatoka 1 2, imefika 10, 11, 12, we. Na wote wako hai wote. Lakini ni zamani hizo, kwa sababu na wao walikuwa na shamba kubwa. Wakikaa ni kama kijiji. Wana huko wao ni kwa kina nani hapo, wamekuwa wengi. Lakini wakati huo na kweli walisoma kwa sababu baba yao alikuwa na pesa na mama yao. Sikia, saa hii usiende ukalete mtoto katika dunia ambayo utashughulikia, kwa sababu hapa unasaana unasema tujaze dunia ni wapi? Unajua zamani walikuanga Adam na Eve. Unaona vichwa hii yote ni Adam na Eve. Haleluya. Sisi ni wa baba mmoja na mama mmoja. Ni vile tu uliona ulizaliwa huko, ukazaliwa huko Kisii, ukazaliwa Ujaluoni, huko kwa Wakamba, huko kwingine Kikuyuni, ukafikiria we are not brothers.
Tukirudi hivi tuende polepole, utakuta tu sisi wote ni wa mzazi mmoja. Na kwa hivyo ni kweli tumezaana na dunia imeendelea kuwa watu wamekuwa wengi. Kwa hivyo usilete mtoto katika dunia hii aanze kusumbuka, aanze kuwa chokora kwa sababu huwezi kumpeleka shule. Kwa sababu mahitaji yake hautaweza, maisha imeenda juu. Lakini Mungu amekwambia saa muongezeke na zaidi mujaze dunia. Hapo kwako ndio dunia hiyo, hali ambayo unaweza. Na kwa hivyo Adam wakapatiwa siku ya ibada wawe na muabudu Mungu. Na katika sheria 10 katika kitabu cha Exodus 20 unaposoma mstari wa 8 mpaka 11, maandiko yanasema kumbuka siku ya Sabato itakase, fanya kazi siku sita, lakini siku ya saba ni Sabato ya Mungu wako. Kwa hiyo siku ya saba si yako. Na kulingana tulienda shule leo Sunday inaitwa first day of the week. Sabato ilikuwa jana. Leo ni siku ya kwanza, na maandiko yanatuambia ndiyo siku ile Yesu alifufuka. Na maandiko yanatuambia siku ile alifufuka, alikutana na watu wakitoka shambani. Hawakuwa wanaenda wapi? Hawakuwa wanaenda kanisani. Ukiendelea unaona mitume wote katika kitabu cha Matendo ya Mitume wote walikuwa wanaabudu Sabato. Hiyo ni kumaanisha nini? Ni kumaanisha wazazi hawa Mungu aliwaumba Adam na Eve, wale watoto waliendelea kuzaa, waliendelea kumfuata Mungu. Nataka kusema nini? Wapendwa, tunapokuwa na harusi kama hii ambayo ni ya ndugu zetu, ndugu yetu mkuu Luka pamoja na Esther, inataka kutuambia nini? Katika kitabu cha Yohana, Yesu anapenda harusi sana. Na siku moja unaposoma Yohana 2, alialikwa kwa harusi pamoja na mama yake, na wakaenda, na ilikuwa katika mji unaitwa wa Galilea. Na tunaambiwa kwamba kama vile kawaida vile mumealikwa, kama wale mnafanya na Mugusu mumekuja. Watu wakaendelea kufurahia. Lakini walipokuwa wanafurahia, kitu kikatokea ambayo si ya kawaida. Kitu gani? Ile divai walikuwa wanakunywa ikafanya nini? Ikaisha. Na hakuna kitu cha aibu sana kama mmepanga laini mnangojea chakula ifanye nini? Iishe. Siku moja nilioa na harusi miaka ya zamani. Nilikuwa naangalia sana kama kila mtu atakula. Na nikaona kweli watu wote wamekula. Kama ningeona kuna mtu hajakula ama laini kuishie katikati, hata nikiwa bwana harusi ningesikia, yaani ningesikia mbaya sana. Ningekuwa stress kwa sababu si furaha yangu chakula ishie katikati. Hivyo ndivyo ilifanyika kwamba kinywaji kikafanya nini? Kikakatikia katikati. Watu wakasimama, wameishi kwa ndoa kwa miaka nyingi. Si kidogo. Miaka 24. Ai, si kidogo. Hapa wengi hata bado wakifikisha 10 na ama 10, wengi wametengana kwa sababu ya shida. Lakini hawa wameishi pamoja katika ndoa. Na kwa hiyo kwa sababu wameishi katika ndoa, naomba ushike huyu mpendwa wako sasa mkono kwanza. Si unaona kwamba si afunikwe kwa sababu unamjua, hebu muangalie. Ukiangalia hata ikiwa ametengenezwa tengenezwa ni yeye. Ni yeye. Niletewe mic nyingine, kwani mic ni hii? Nataka mic iwe hapa. Okay, kwa hivyo umenikubalia, umeniambia ndio huyu.
Ndio huyu.
Haya. Na kwa sababu huyu dada unayempenda mmekaa na yeye kwa miaka 24. Ni kweli?
Ni kweli.
Haya. Nimesema kwamba si rahisi kukaa miaka 20 na ngapi? Na kwa sababu tena unataka kufanya ahadi na yeye baada ya miaka hiyo 24. Na kuomba hivi, sitauliza ni nani hapa ana swali juu ya hii ndoa. Miaka 24 si kidogo. Haleluya. Na tena walipeleka kwa Attorney General wakaweka hapo siku 21 ikiwa kuna mtu alikuwa na matata na hawa na tujaona. Na kwa hiyo nikaletewa nikaambiwa waunganishe hawa, hawana maneno. Na kwa hivyo kwa sababu ninajua kwamba una jambo nataka kumwambia baada ya miaka 24.
Sasa si ninakuomba Luka umwambie ni nini huyu mpendwa wako baada ya miaka 24 vile unataka mkae. Sasa anajiandaa atuambie ni nini anataka kumwambia baada ya miaka 24 ambayo wamekaa pamoja naye, na hiyo miaka ingine inabaki, anataka kumwambia nini? Ni kama kuna cheki amemwandalia, ndio sababu unaona anafungua pole pole. Sasa na yeye hapo na yake cheki ama ni hiyo hapo? Sawa, mshikie mic hiyo atuambie, na umwangalie na umshike mkono. Umwangalie ukimshika mkono. Luka, umwangalie ukishika mkono, umwangalie na yeye akuangalie. Haya, hebu mwambie, unamwambia aje?
Namwambia hivi, mimi Lukah King'oina Mogusu, mbele ya Mungu, mbele ya mashahidi hawa, na kutoa wewe Esther Moraa kuwa mke wangu wa ndoa tulioana kwa miaka 24 iliyopita.
Aha. Yes.
Nitaendelea kukaa nawe kulingana na maagizo ya Mungu, na kuahidi nitaendelea kukupenda,
Aha. Yes. Hebu muangalie vizuri, unajua muangalie na wewe muangalie.
nitaendelea kukupenda,
Mpaka amefurahia.
kukufariji, kukuheshimu na kukutunza wakati wa ugonjwa na wakati wa afya njema, wakati wa kubarikiwa na wakati sio wa kubarikiwa.
Aya. Okay. Aya. Aha. Aha. Yes.
Na nitaachana na wengine wote, nikae na wewe tu maisha yetu yote tutakapoishi.
Aha. Ah. Amen.
Nakupa ahadi yangu,
Hebu nione ukimpa ahadi yake.
nakupa ahadi yangu.
Ni gani? Haleluya, haleluya. Moraa, umepatiwa ahadi. Na wewe unataka kumwambia nini huyu ambaye amesema atakutunza maisha yote? Hebu nisikie. Hebu muangalie. Mwangalie vizuri, tunamwangalianga. Muangalie. Haya.
Mimi Esther Moraa, mbele ya Mungu na mbele ya mashahidi hawa, na kutoa wewe Lukah King'oina Mogusu kuwa mume wangu wa ndoa tulioana miaka 24 iliyopita.
Ah. Ah. Mm. Mhm. Okay. Mm. Mm. Mhm. Eh.
Nitaendelea kukaa na wewe kulingana na maagizo ya Mungu,
Mm. Okay. Eh.
na kuahidi nitaendelea kukupenda, kukufariji, kukuheshimu na kukutunza wakati wa ugonjwa na wakati wa afya njema, wakati wa kubarikiwa na wakati sio wa kubarikiwa.
Mm. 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 Eh. Kabisa. Mm. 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 Eh.
Na nitaachana na wengine wote, nikae na wewe tu maisha yetu yote tutakapoishi.
Mm. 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 Mm.
Nakupa ahadi yangu.
Mm. Eh, hebu nione ni gani? Asante. Amempa ahadi yake, tuseme nini? Kwa hivyo tayari Luka na Esther wamekubaliana katika ndoa na kila mmoja amempatia ahadi yake. Haleluya. Na kwa sababu hiyo mimi nataka kutangaza jambo la pekee kwa hawa. Shikieni hapa sasa. Na kwa sababu hawa wawili Luka na Esther wamekubaliana katika ndoa takatifu na wameweka ahadi zao mbele ya Mungu, nami kulingana na mamlaka ya mbingu na ya serikali, ambayo mamlaka nimepatiwa na serikali, kuanzia leo na kuendelea, hata vile walikuwa wanaendelea kukaa, ninatangaza sasa official ni bwana na mke katika jina la Yesu, na watu wote waseme amen. Sasa ninaomba hivi, wazazi hao wote both sides wakuje hapa waombee hao watoto wao, kwa sababu lazima waweze kuwabariki.
Lete hiyo, ninataka hii taa, hebu songeza kidogo. Nataka wazazi hao wote mkuje, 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 mami. Mami kuja, kuja. Mnasema wanaume ni hata mama wanajua kubariki. Tuangalie kitabu hapo. Kuja, kuja, tunataka sasa kuwabarikisha mbele ya Mwenyezi Mungu ili maisha hayo mengine imebaki Bwana akawawezeshe wakaweze ku ya, asante. Kila watu waende upande wao kwa sababu wataombea mtoto wao. Ya, tutapiga magoti. Tupige magoti hapa. Kuja Kigoina. Wazazi wa Kigoina mko wapi? Kuja hapa sasa. Piga magoti hapa. Kuja hapa Esther. And not Esther. Very good. Wazazi mnakuja. Ingia hapa, msiogope hapa ati kuna nini. Hapa iko carpet. Wazazi, nataka muwekee, mnakuja hapa mami, mnamwekelea hiyo mtoto wenu mikono. Mnapiga magoti hapa. Hapa hapa. Hapa tunapiga magoti hapa. Kwani nyinyi mnashindwa na kupiga na mimi mzee sana? Haya. Piga magoti mzee.
Beka amarusa.
Naomba mic nyingine niletewe. Tutaanza na wazazi wa, hata ukiomba Kikisii usio na wasiwasi. Mimi nikisikia umesema ameni na Kikisii ninajua umemaliza. Kwa hivyo nitaanza na hao wazazi. Maombi mafupi tu. Usianze kwa ubudia kwa kumhubiria Mungu. Maombi mazuri tu na uwekee mtoto mibaraka anapoendelea miaka hiyo Bwana aweze kumbarikia. Tuende.
Yes. Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu, twasema ni asante kwa sababu kwa yale mema Mungu wetu ambayo umeweza kutendea. Katika siku ya leo Jehova, huyu mtoto wangu ambaye Esther Moraa Jehova Nisi wanapoungana pamoja na bwana yake Luka, kuanzia siku ya leo Jehova, ukaweze kuendeleza mambo mema kabisa.
Amen.
Magonjwa yakaende mbali.
Amen.
Huyu pepo pengine ataweza kuingia kati yao ili aanze kuwatenganisha. Siku ya leo sasa tumekataa na tumechoma mapepo kama yote yakaweza kushindwa.
Amen.
Monene oito bono babwatani Yesu. Bao omorembe, bao obwanchani, bao oborendi obuya gochaka bono ekogenderera ase erieta ria Yesu Kristo Omotoori.
Omonene Nyasae oito omuya, Tata na Omwana na Omoika Omochenu, nakobakire Nyasae ase ense ya bene. Nairaneirie mbuya mono eboti y'ababoti. Naretire abana bane ase okoboko kwao. Monene one yokobakonya na kobarwanera naye. Yokobatutura na amanyinga a Yeso Kristo naye. Ase obware kw'abarusirie omwana o Nyasaye naye. Ase obware okobaira tata ominto naye. Bono bakonye naende barwanerere.
Yes.
Bagite nobwati rwa omwana o Nyasaye. Baonchokane kera ekona ekiagera ore tata. Namanyire ng'a boka mbakonyara. Torabanyarere omwana o Nyasaye naye. Bono bakonye naende barwanerere. Baogwancherwa ekiagera ore tata. Aye nomuyore naende nomwegenwa. Tiga ogwancha kwao koreke buna origetie naende buna ore tata. Ase obuya na amabera Kristo nasabire na kwegena. Amen. Asante.
Nyasaye Tata, Omochenu, nakire omwana one okoboko, enyangi yaye akorire, akababwatisi, agenderere gokora ebinge biria akorete mokonye, Nyasaye mbuya mono ase ogwancha kwa Nyasaye Yeso Kristo Omotoori.
Mbuya mono Tata Nyasaye, ase abana bane aba bakorire enyangi Omonene Nyasaye. Tiga bagenderere banyare abande barorere banyare gokora botambe. Nyasaye Tata omwanchwa, aye naye omuya naende naye omuya ekeene. Nyasaye Tata omochenu, nachire asore Omonene one, ngokorangeria buna aye Tata onde taiyo onga buna aye. Tata bwa amabera, Tata bwa emeganda. Nyasaye Tata onyare kobasesenia banyare kogenderera botambe. Tibatiga enyangi yabo eywo batigire bakorire. Omonene one bagenderere na abande barorere banyare gokora Omonene Nyasaye Tata. Bosibore kegima naende obamente, naende obasesenie kegima. Na intwe otosesenie Omonene one, mbatotiga magega. Ase erieta riao na eria Omwana o Kristo Omotoria.
Pamoja nayo Mwenyezi Mungu, wazazi hawa wote wamebarikisha watoto wao. Ninaomba Bwana ukaweze kuwabarikia hata wajukuu wao, na Bwana ukaendelee kuwabarikia zaidi na wakaendelee kupendana zaidi kuanzia sasa na kuendelea. Maisha yao imebaki Bwana iweze kuwa mibaraka. Asante kwa sababu mibaraka ambayo umepata kutoka wazazi itaendelea zaidi na zaidi mpaka Bwana wengi wabarikiwe, hata wale wako huko nje. Na ni katika jina Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu tuomba na kuamini. Amen. Yes, sasa tunaweza kusimama. Okay. Haya, mnaweza kwenda mkae sasa.
Sasa tuondoeni hii na tuletewe ile meza, kwa sababu tayari wamekubaliana katika ndoa. Lazima sasa wasaini kuonyesha kwamba tayari ndoa yao ni halali. Haya, tuletee hiyo meza tafadhali. Iweke hapa. Asante. Ya, mnaweza kukaa. Well, kuna kwaya ilikuwa iimbe kwa sababu hiyo kwaya yetu ya Sunflower mko wapi?
Tutaimba na wao.
Mtaimba na wao? Kwa hiyo mnangojea kwanza wasaini. Aya, okay, sawa. Wapi hiyo kalamu ya kusaini? Wewe. Ai, sasa mimi nataka kalamu.
Enda uchukue kabisa kabisa. Achana na kiti sasa.
Haya. Yeah.
The best.
Kuna kalamu ilikuwa ya kusaini ndio hiyo.
The best couple wakae nyuma yao.
Yeah, best couple mnakaa hapa karibu.
Wakae.
Kila mtu ana songa songa, yeah. Songa songa kidogo hapo ndani. Yeah. Oh, nataka waende hapo. Haya, saidia kwa bibi harusi. Haya. Haya. Tunaanza na wao. Tutaanza na bwana harusi, ndiye atakuwa kwanza kusaini. Hizo inakuwa barua tatu. Yeah, sasa anaendelea kufungua kalamu, inavurutwa. Inavurutwa. Ah, asante. Huyu mtu akiwa na harusi mzuri. Haleluya. Ai, wewe, mpatie. Mpatie wewe, fungua kalamu. Haya. Weka hii. Haya, hapa mbele. Pole pole tu. Haya. Yeah. Haya. Okay. Sawa, sasa bwana harusi amesaini, wacha iende kwa bibi harusi. Bibi harusi, angalia hapo chini, ndio kwako. Haya, angalia hapo chini. Naendelea kusaini pole pole kwa utaratibu. Umesaini zote tatu. Saini zote tatu. Sasa mnaweza kusimama. Best couple ni nini? Best couples, please. Mnasimama hapo nyuma. Best couple please.
Na nyinyi mrudi nyuma.
Na nyinyi mwende nyuma. Kaa chini. Unasaini ukiwa umekaa chini. Sawa. Maua unaweka hapo juu, mami. Maua unaweka hapo. Inarembesha sana pia. Oh, sorry.
Mogusu.
Unasaini hapa.
Mogusu. Usonge angalia.
Unakaa hapo. Mami, unakaa hapo karibu uone kama anaendelea vizuri. Aya, unasaini tatu. Usaini kwa mtu, unasaini kwako. Yeah. Okay, endelea. Okay. Sasa ni wakati wa best lady na yeye kusaini.
Esther. Nakorera suka gochia abwo.
Esther, endelea kuona kama anasaini vizuri. Anasaini kama profesa.
Poli. Kenye umezuia.
Haya. Sasa wamemaliza, wasimame, simameni sasa.
Suka gochia abwo morore mwensi buna agosaini. Songea hapo karibu muone vile pastor anasaini. Poli. Poli.
Haya, sasa kwaya mnaweza kuimba. Kwaya muimbe, ama mnataka nipatiane certificate Haya. Naomba sasa muondoe hii hapo. Ondoeni hiyo meza hapo. Hata hiyo viti ondoeni hapo. Hapo songa mbele, songa mbele, songa mbele. We, mkaka, kaa hapo, achana na kalamu. Kalamu kidogo. Songa mbele. Haya, no, songa, usisonge hapo. Hebu rudi nyuma kidogo. Kuja hapo mkaka, kaa hapo. Kaa hapo. Sasa ninataka kutangaza official, nataka kutangaza official familia mpya. Hata ikiwa walikaanga siku hizo walikuwa wanafanya rehearsal. Haleluya. Sasa ndio wanaanza maisha official kulingana na sheria ya Mungu. Msipitange hapa kabla sijatangaza. Kwa hivyo nataka kutangaza familia mpya ambayo ni Mr. and Mrs. Lukah King'oina, na watu wote waseme amen. Sasa ukiziangalia ni tatu certificate hizi. Na kama huna certificate hii, jua hujaolewa na hujaoa. Ni kukaa kama and we stay. Hata muwe mko na watoto 10 bado. Kwa sababu gani? Mlienda na usiku na mkabali, na Mungu anawapenda sana na ninawaongojea na ninawaomba tu kuja. Mimi ninawaunganisha tu free. Haleluya. Hapa tu, kwani kuna nini? Unakuja tu na kuombea hapa, tunakula kakeki kadogo, kamchele na unaenda nyumbani ukiwa na hii. Hii ni ya pekee sana. Na nataka kupatia my sister Esther anionyeshe kweli ni wapi anawekanga vitu zake tangu aolewe miaka 24. Lazima kuna mahali anafikiria vitu zake. So nataka wale wanapiga picha kwanza, kabla, hebu shika, shika, shika mzee, shika, weka hivi, ipigwe picha, weka.
Inua juu hivi.
Inua, unainua ikiwa inaweza kuonekana vizuri, mkishika vizuri. Haya. Yeah, hivyo. Yaani kumaanisha kwamba wamepatiwa certificate ya kuonyesha baada ya miaka 24 walikaa mzuri. Na hiyo ingine imebaki watakaa mzuri katika jina la Yesu.
Inua watu wote waone.
Haya.
Esther, weka mkono hapo.
Esther, weka mkono hapo. Si mnasaidiana hiyo maneno. Haya. Haya. Hiyo hiyo. Umemaliza?
Uso umejifunika mkono.
Hiyo.
Uso, toa hii mkono, toa hii mkono ingine ya kufunika uso. Hivyo sasa.
Iko sawa?
Na wewe toa mkono tukuone uso. Hivyo. Good. Good.
Umeona?
Safi.
Umemaliza? Haya, sawa. Sasa Esther, hebu tukuonyeshe ni wapi unawekanga vitu ya muhimu. Unajua hiyo ni ya muhimu katika maisha yako. Bila hiyo, utakuwa kwa hatari. Utaweka wapi? Na weka vizuri kwa sababu hakuna ingine, ni hiyo. Hii inapelekwa kwa serikali. Hakuna yenu hapa. Thank you. Si ufungue, kwani si unafunguanga? Si. Unaruhusa sababu hii yenu ni ya kutengeneza vizuri. Haleluya. Anawekaga vitu zao hapo. Amina. Alafu hujafunga, Esther, funga vitu. Funga vizuri. Maana unaweka vitu zako unafunga vizuri. Wewe. Unajua mwingine alienda akaangusha mahali ikapotea. Na unajua huko mkipeleka huko mnaweza chezea uswiti. Huwa unaweka mahali unajua haiwezi kuanguka. Haya. Haya, funga hiyo ingine. Hiyo ni kazi yako. Umekaa miaka mingi, maybe hajakufunga hiyo. Maisha imeanza mapya. Haleluya. Haya, asante. Kwa hivyo tuna familia mpya na ninataka kuiombea. Baada ya kuwaombea, wimbo utaimbwa, then baada ya hiyo tutakuwa, macho tunafikiria wako na kitu ingine watafanya. Let us pray. Baba yetu na Mungu wetu tupendaye, tuko mbele zako. Mbele yako iko familia mpya ya Lukah na Esther ambayo imeanza. Hata ikiwa walikuwa wameishi hapo mbeleni, uliweza kuwabarikia, lakini wameona ni vizuri waweze kurenew their marriage Na ndio sababu wamekuja mbele zako wakikwambia Bwana washikilie, wakiomba Bwana ukawabarikie, wakiomba Bwana maisha yao yamebaki wakakuone katika kila jambo. Na kwa sababu Bwana wamekuomba, si Bwana uweze kutimiza, si Bwana utembee pamoja na wao, si Bwana washike mkono, sababu ni watoto wako. Na zaidi wazazi wao wanapowashughulikia wale wamewazaa, Bwana uweze kuwabarikia. Mibaraka ambayo wazazi wamewapatia, hebu ikalete matunda mpaka kwa wajukuu wao, na jina lako likaweze kutukuzwa. Kuwa pamoja nasi tunapoendelea katika programu imebaki, na ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu, tuomba na kuamini. Amen. Haya, kwaya si muimbe sasa.
Ndoa ni mpango wa Mungu ulioanzishwa shambani Edeni. Mungu aliona si vyema mume awe peke yake, kamfanyia msaidizi. Ndoa ni mpango wa Mungu ulioanzishwa shambani Edeni. Mungu aliona si vyema mume awe peke yake, kamfanyia msaidizi.
Mimi King'oina Mogusu, kufika leo ni mkono wa Bwana. Mungu akaona siyo vyema niwe peke yangu, kaniunganisha na mpenzi wangu Moraa.
King'oina, utawaacha wazazi wako ili uunganishwe na Moraa. Ninyi si wawili bali ni mwili mmoja, muishi kwa kupendana. King'oina, utawaacha wazazi wako ili uunganishwe na Moraa. Ninyi si wawili bali ni mwili mmoja, muishi kwa kupendana. Ndoa na iheshimiwe na wote, na malazi yake yawe ni masafi. Mungu aagiza walio kwenye ndoa wapendane na waishi kwa uaminifu. Ndoa na iheshimiwe na wote, na malazi yake yawe ni masafi. Mungu aagiza walio kwenye ndoa wapendane na waishi kwa uaminifu.
Mimi King'oina Mogusu, kufika leo ni mkono wa Bwana. Mungu akaona siyo vyema niwe peke yangu, kaniunganisha na mpenzi wangu Moraa.
King'oina, utawaacha wazazi wako ili uunganishwe na Moraa. Ninyi si wawili bali ni mwili mmoja, muishi kwa kupendana. King'oina, utawaacha wazazi wako ili uunganishwe na Moraa. Ninyi si wawili bali ni mwili mmoja, muishi kwa kupendana. Mungu asipojenga nyumba yenu, wanaojenga wafanya kazi bure. Mwalike Yesu awe mshauri wenu, atawale, ndoa yenu iwe ya furaha. Mungu asipojenga nyumba yenu, wanaojenga wafanya kazi bure. Mwalike Yesu awe mshauri wenu, atawale, ndoa yenu iwe ya furaha.
Mimi King'oina Mogusu, kufika leo ni mkono wa Bwana. Mungu akaona siyo vyema Niwe peke yangu, kaniunganisha na mpenzi wangu Moraa.
King'oina, utawaacha wazazi wako ili uunganishwe na Moraa. Ninyi si wawili bali ni mwili mmoja, muishi kwa kupendana. King'oina, utawaacha wazazi wako ili uunganishwe na Moraa. Ninyi si wawili bali ni mwili mmoja, muishi kwa kupendana.
Mimi King'oina Mogusu, kufika leo ni mkono wa Bwana. Mungu akaona siyo vyema niwe peke yangu, kaniunganisha na mpenzi wangu Moraa.
King'oina, utawaacha wazazi wako ili uunganishwe na Moraa. Ninyi si wawili bali ni mwili mmoja, muishi kwa kupendana. King'oina, utawaacha wazazi wako ili uunganishwe na Moraa. Ninyi si wawili bali ni mwili mmoja, muishi kwa kupendana. King'oina, utawaacha wazazi wako ili uunganishwe na Moraa. Ninyi si wawili bali ni mwili mmoja, muishi kwa kupendana. King'oina, utawaacha wazazi wako ili uunganishwe na Moraa. Ninyi si wawili bali ni mwili mmoja, muishi kwa kupendana.
Na kwa sababu wanajua vile inaenda, hata naona wengine, okay, sawa. Ni ile mnapitanga hapa. Mnaimba mkiwa hapa? Haya, sawa. Si muimbe.
Pea huyu.
Imba tena
warudi wakirudi. Usiende nyumbani.
Tunarudi. Haya, bwana harusi na bibi harusi na best man, mkujeni kwa haraka. Saa inaenda.
Saa hiyo matrons mna take over.
Unafanya nini? Okay.
Wakija hapa mbele, wale wana take over wataendesha. Ile uliwekewa hapo, uwekewe hapo, mwambie atoe hapo, iko karatasi, huyo atakushikia. Uweke hapo vizuri.
Enda ushoot hiyo kitu.
Yeah. Hiyo sasa ni mali yako tena, kuweka vizuri. So, matrons wanachukua usukani, watuambie, wakimaliza tu, MC anachukua usukani, atuambie kutoka hapo tutafanya nini.
Mshumaa wamepewa, wameshika kila mtu yake ambaye ni ndogo, vile mnaiona, ni ishara ya roho ambaye wako naye kidogo, kila mmoja kando yake. Wameshaunganishwa sasa, wamekuwa kitu kimoja. Tunaona ishara ya mshumaa kubwa ambaye matron ako nayo, anaenda kuwasha. Ishara ya kuonyesha ya kwamba spirit yao inaenda kuwa kubwa na wanashika pamoja ili waweze kuangaza ulimwengu wote, na wametangaza ndoa yao kuwa halali kwa watu wote. Na watu waseme amen. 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 Asanteni.
Marching squad. Wengine tafadhali ninaomba tutulie, tutulie kwanza. Hawa wanafuatwa na the marching squad, ile familia ambayo ilibeba watoto. Asanteni.
Sema pole kapa, take charge huko.
Ekyo nkekyo, ekyo nkekyo, ekyo nkekyo. Enyangi narora. Ekyo nkekyo, ekyo nkekyo, ekyo nkekyo. Enyangi narora. Ning'o nyoma, ning'o nyoma, ning'o nyoma. Momura narora. Ning'o nyoma, ning'o nyoma, ning'o nyoma. Momura manyara. Ning'areta, ning'areta, ning'areta. Enyaroka narora. Ning'areta, ning'areta, ning'areta. Enyaroka suma. Ayase igo toratenga. Sense, sense. Etwensi toramieria. Sense, sense. Etoite buna onsusu. Sense, sense. Etoite buna onsusu. Sense, sense. Aye tata koratenga. Sense, sense. Koratengera nse. Sense, sense. Omong'ina koratenga. Sense, sense. Omonyanyangi arore. Sense, sense. Ai, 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 ai. Kerayo kai. Nomogoko nkogotebia nomogoko. Kerayo kai. Rituko eri ri'enyangi nomogoko. Kerayo kai. Nomogoko nkogotebia nomogoko. Kerayo kai. Aro omomura buna gotenga kagoseka. Kerayo kai. Are enyaroka gagotenga ogosumaeria. Kerayo kai. Nomogoko nkogotebia nomogoko. Kerayo kai. Nomogoko rituko eri nomogoko. Kerayo kai. Tiga toratenga. Twensi toramieria. Ekyo nkekyo, ekyo nkekyo, ekyo nkekyo. Enyangi narora. Ekyo nkekyo, ekyo nkekyo, ekyo nkekyo. Enyangi narora. Ning'o nyoma, ning'o nyoma, ning'o Twensi toramieria. Etoite buna onsusu. Etoite buna onsusu. Aye tata koratenga. Koratengera nse. Omong'ina koratenga. Omonyanyangi arore. Ekyo nkekyo, ekyo nkekyo, ekyo nkekyo. Ekyo nkekyo, ekyo nkekyo, ekyo nkekyo. Ey'amasikani, amasikani, y'amasikani. Ey'amasikani, amasikani, amasikani. Aye omomura, aye omomura, aye omomura. Ene enyaroka, ene enyaroka, sabaibori. Aya seigo toratenga. Twensi toramieria. Etoite buna onsusu. Etoite buna onsusu. Aye tata koratenga. Koratengera nse. Omong'ina koratenga. Omonyanyangi arore. Baba, eh, baba. Eh, baba, eh, baba. Eh, baba, eh, ng'ina abana. Eh, baba, eh, ng'ina abana. Eh, tata, eh, aye tata. Tata, eh, tata. Eh, tata, eh, ise abana. Eh, tata, eh, ise abana.
Tunaomba. Mtakatifu na Mungu wetu, twaja mbele zako masaa haya tukiwa na wimbo wa shukrani. Asante maana umekuwa nasi tangia tulipoanza kupangia harusi hii na leo tumefika tamati yake. Mungu wetu, imefika wakati tunaenda kukata keki ili tuweze kuitumia. Tunaomba uibariki ili Mungu wetu uweze kutusaidia na kutusongeza karibu na ufalme wako. Kuwa nasi, ni katika Kristo Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. Ndio wanataka kukata keki. Ndio wanakata. Wanaendelea kugawa, pia wataendelea kugawa chakula wakipea wazazi both sides, kwa kina mama na kwa kina mzee, ili waweze kujua ya kwamba watoto wao wanawapenda.
Ndoa ni mpango wa Mungu ulioanzishwa shambani Edeni. Mungu aliona si vyema mume awe peke yake, kamfanyia msaidizi. Ndoa ni mpango wa Mungu ulioanzishwa shambani Edeni. Mungu aliona si vyema mume awe peke yake, kamfanyia msaidizi.
Mimi King'oina Mogusu, kufika leo ni mkono wa Bwana. Akaona siyo vyema niwe peke yangu, kaniunganisha na mpenzi wangu Moraa.
King'oina, utawaacha wazazi wako ili uunganishwe na Moraa. Ninyi si wawili bali ni mwili mmoja, muishi kwa kupendana. King'oina, utawaacha wazazi wako ili uunganishwe na Moraa. Ninyi si wawili bali ni mwili mmoja, muishi kwa kupendana.
Kwa uaminifu. Ndoa na iheshimiwe na wote, na malazi yake yawe ni masafi. Mungu aagiza walio kwenye ndoa wapendane na waishi kwa uaminifu.
Mimi King'oina Mogusu, kufika leo ni mkono wa Bwana. Mungu akaona siyo vyema niwe peke yangu, akaniunganisha na mpenzi wangu Moraa.
King'oina, utawaacha wazazi wako ili uunganishwe na Moraa. Ninyi si wawili bali ni mwili mmoja, muishi kwa kupendana. King'oina, utawaacha wazazi wako ili uunganishwe na Moraa. Ninyi si wawili bali ni mwili mmoja, muishi kwa kupendana. Mungu asipojenga nyumba yenu, wanaojenga wafanya kazi bure. Mwalike Yesu awe mshauri wenu, atawale, ndoa yenu iwe ya furaha. Mungu asipojenga nyumba yenu, wanaojenga wafanya kazi bure. Mwalike Yesu awe mshauri wenu, atawale, ndoa yenu iwe ya furaha.
Mimi King'oina Mogusu, kufika leo ni mkono wa Bwana. Mungu akaona siyo vyema niwe peke yangu, akaniunganisha na mpenzi wangu Moraa.
King'oina, utawaacha wazazi wako ili uunganishwe na Moraa. Ninyi si wawili bali ni mwili mmoja, muishi kwa kupendana. King'oina, utawaacha wazazi wako ili uunganishwe na Moraa. Ninyi si wawili bali ni mwili mmoja, muishi kwa kupendana.
Mimi King'oina Mogusu, kufika leo ni mkono wa Bwana. Mungu akaona siyo vyema niwe peke yangu, akaniunganisha na mpenzi wangu Moraa.
King'oina, utawaacha wazazi wako ili uunganishwe na Moraa. Ninyi si wawili bali ni mwili mmoja, muishi kwa kupendana. King'oina, utawaacha wazazi wako ili uunganishwe na Moraa. Ninyi si wawili bali ni mwili mmoja, muishi kwa kupendana. King'oina, utawaacha wazazi wako ili uunganishwe na Moraa. Ninyi si wawili bali ni mwili mmoja, muishi kwa kupendana. King'oina, utawaacha wazazi wako ili uunganishwe na Moraa. Ninyi si wawili bali ni mwili mmoja, muishi kwa kupendana.
King'oina Mogusu, kufika leo ni mkono wa Bwana. Akaona siyo vyema niwe peke yangu, akaniunganisha na mpenzi wangu Moraa.
King'oina utawaacha wazazi wako ili uunganishwe na Moraa. Ninyi si wawili bali ni mwili mmoja, muishi kwa kupendana. King'oina utawaacha wazazi wako ili uunganishwe na Moraa. Ninyi si wawili bali ni mwili mmoja, muishi kwa kupendana. Ndoa na iheshimiwe na wote, na malazi yake yawe ni masafi. Mungu aagiza walio kwenye ndoa wapendane na waishi kwa uaminifu. Ndoa na iheshimiwe na wote, na malazi yake yawe ni masafi. Mungu aagiza walio kwenye ndoa wapendane na waishi kwa uaminifu.
Mimi King'oina Mogusu, kufika leo ni mkono wa Bwana. Mungu akaona siyo vyema niwe peke yangu, kaniunganisha na mpenzi wangu Moraa.
King'oina utawaacha wazazi wako ili uunganishwe na Moraa. Ninyi si wawili bali ni mwili mmoja, muishi kwa kupendana. King'oina utawaacha wazazi wako ili uunganishwe na Moraa. Ninyi si wawili bali ni mwili mmoja, muishi kwa kupendana. Mungu asipojenga nyumba yenu, wanaojenga wafanya kazi bure. Mwalike Yesu awe mshauri wenu, atawale ndoa yenu iwe ya furaha. Mungu asipojenga nyumba yenu, wanaojenga wafanya kazi bure. Mwalike Yesu awe mshauri wenu, atawale ndoa yenu iwe ya furaha.
Mimi King'oina Mogusu, kufika leo ni mkono wa Bwana. Mungu akaona siyo vyema niwe peke yangu, kaniunganisha na mpenzi wangu Moraa.
King'oina utawaacha wazazi wako ili uunganishwe na Moraa. Ninyi si wawili bali ni mwili mmoja, muishi kwa kupendana. King'oina utawaacha wazazi wako ili uunganishwe na Moraa. Ninyi si wawili bali ni mwili mmoja, muishi kwa kupendana.
Mimi King'oina Mogusu, kufika leo ni mkono wa Bwana. Mungu akaona siyo vyema niwe peke yangu, kaniunganisha na mpenzi wangu Moraa.
King'oina utawaacha wazazi wako ili uunganishwe na Moraa. Ninyi si wawili bali ni mwili mmoja, muishi kwa kupendana. King'oina utawaacha wazazi wako ili uunganishwe na Moraa. Ninyi si wawili bali ni mwili mmoja, muishi kwa kupendana. King'oina utawaacha wazazi wako ili uunganishwe na Moraa. Ninyi si wawili bali ni mwili mmoja, muishi kwa kupendana. King'oina utawaacha wazazi wako ili uunganishwe na Moraa. Ninyi si wawili bali ni mwili mmoja, muishi kwa kupendana.